One, twende.
Hold.
Una hold kidogo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Safi Arisi. Eh?
Balala.
Oe, wana mpaka mkanda. Usitoke.
Ili ukae kwenye posture nzuri. Twende. Strong.
3, 2,
1, 2, 3, 4, 5, twende. 6, 7, 8, 9, 10. Yes, two more. Yes, one more. Strong. Yes.
Okay. Hii ni pull over machine na seti ya mwisho tunapiga kilo ngapi?
Yes.
Kilo 100.
Kilo 100, 80.
Seti ya pili tulipiga kilo 80.
Tulianza na 30.
Si ndio? Tulianza na 30.
30.
Tukapanda taratibu taratibu taratibu, tumefika seti ya tatu na ya mwisho ambayo tunapiga kilo 100.
Yaani tulianza na 60, tumekuja 80, sasa hivi 100.
Tulianza na 60, 80, sasa hivi tunamaliza na 100. Hayo ni mazoezi 9 kwa ajili ya mgongo, na mashine bado zimebaki nyingi, sio kwamba tumemaliza, lakini hiyo yote ni kuhakikisha tunakupa kitu kizuri.
9. Sana.
Kumbuka unaweza ukatembelea kwenye YouTube channel yetu ya VFITT, au sio, page yetu pia ya VFITT, lakini usisahau kumsearch trainer wetu anaitwa Aristo, au sio?
Yes. Aristo yote.
Aristo the York trainer mwenyewe ambaye the baddest anapatikana Champion Gym.
Gym.
Twende seti ya mwisho hiyo. Okay. 1. Okay. 2. Go, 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 go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. And this is 2. Kilo 100, seti ya tatu, sawa, na ya mwisho kwenye mazoezi ya mgongo.
Na ya mwisho.
Let's go. Oya, hii mashine mpaka ujifunge mkanda. Okay. Aya. 3, 2.
So, twende. Yes, shusha, shusha, shusha. Shusha chini zaidi. Twende. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Twende.
6, 7, strong. 8, 9, 10. Two more. One more. One more, push. Hold. Achia taratibu. Yes. Chaji yako kwapi?
So mchezo. Eh bana, tushamaliza mgongo, si ndio?
Yes, mazoezi 9.
Mazoezi 9 tumepiga vizuri.
Yes. Yeah.
Lakini kwenye mgongo lazima utafute zoezi elekezi. Inawezekana ikawa ni triceps au ni biceps.
Yeah. Au biceps.
Kwa nini wewe unapenda kupiga biceps sio triceps baada ya mgongo kumaliza mazoezi ya mgongo?
Kwa sababu na ukiwa unafanya mgongo, ukiwa unavuta hii muscle hii, unapovuta hii ya biceps inatumika sana.
Ya biceps. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukamalizia mazoezi mawili au matatu kwa ajili ya kutengeneza pia mkono wako uwe mkubwa zaidi.
Inatumika sana. Matatu. Mkono wako uwe mkubwa. Wow. Kwa mfano mimi, unajua kwenye mazoezi kuna kitu kimoja. Kwanza lazima ujue mapungufu yako, weakness.
Yes.
Unaweza ukaangalia kama labda shoulder una, mkono una, kama kitu fulani hauna ndicho ambacho unakifanyia kazi zaidi.
Mwisho kule mkono wa kushoto.
Kwa upande wangu mimi sina shoulder.
Yes.
Umeona hii delta? Yes, kwanza lazima ujue mapungufu yako.
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Ushajua mapungufu yako. Alafu mimi mkono wangu triceps inaonekana ni kubwa kuliko biceps.
Yeah, kuliko biceps, yeah.
Ina maana inabidi nifanyie sana kazi biceps.
Sana, yeah.
Jua mapungufu yako, usione aibu kuyasema mapungufu yako, ndio njia pekee ya kuweza kuyafanyia kazi vizuri zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaanza na biceps.
Biceps.
Tunaanza na kilo ngapi?
Tunaanza 25.
25, na maana huku 30.
25, 30, 35.
Seti tatu.
Seti tatu tumeua.
Let's go. Ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 3 2 1 1 2 3 4 5.
Two more. Woo! One more. Yeah.
Seti ya pili hiyo. Sawa. Tunaenda seti tatu. Hii ni seti ya pili na weight tumepanda. Tumetoka 15 reps tumekuja 12 reps. Biceps. Tunaenda seti ya tatu. Tumepanda uzito. 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 6 8. Shit. Eh bwana. Seti ya tatu. Tuko na Aristo trainer mwenyewe kwenye back session. Tumeweza kupiga mazoezi matatu. Sawa. Yaani kama data zinapotea. Okay, hili ni zoezi la kwanza kwenye mazoezi ya mkono. Tumeweza kupiga seti tatu. 15, 12 na 10. Tunaweza kwenye zoezi la ngapi? La pili.
La pili.
Moja ya challenge ni kwamba jamaa haelewi. Yaani kwenye session yeye haelewi. Wakati tunasema tunapiga nani chati ya pili hammer curl, yeye ashaanza. Kwa hiyo mimi ninachofanya kulipa. Hapa Aristo hapa zote 10 na ngapi?
Yes. Yes. 15. 1 2, yes.
1 2 3 4 5 6
3, 4, yes. 5, 6, 7, 8,
7 8
9, 10. 5 to go.
1 2.
1, strong. 2, 3, 4, 5. Stop.
Kilo 15.
Hammer curl. Okay. Kilo 17, seti ya pili. Let's do this. Okay. This is 1, 2, 3, good. 4, 5, 6, 7, 8. Let's go. 9, 10.
Woo!
Two more, two more, two more, two more, two more. Let's go. This is 1. And this is 2.
Woo! Fuck.
Hammer curl, kilo 15. Sasa unarudisha, mimi sijapiga.
Ah, just go. Ah,
15, sasa hivi tunaenda kwenye 17.5. Data hazisomi au?
Ah, so poa. Ah.
Oh, hii hapa. Hii hapa hii. No pain no gain. Alafu kama hutaki nenda kwenu. 3, 2, 1, nipe namba hizo.
1, yes.
1. Umeona hiyo?
2,
2, 3, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, push. Yes, strong. 10, 1, 2. Zoezi la pili, seti ya tatu, tunapiga 20, tunaenda reps 10.
Seti ya tatu. 20, 10. Let's do this.
Let's go. Yes.
Twende. 1, 2, 3, good. 4, 5, 6, 7, 8, jo, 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 9, 10.
Fuck.
Bwana, kazi za kiume. VFIT ndio mpango mzima. We back, tumerudi. Tutakuletea mifumo ya mazoezi yote ambayo unahitaji kuyajua. Drop your comment, tuulize kitu chochote kuhusu mazoezi. And this is, au sio, seti ya tatu kwenye zoezi la pili. Kumbuka tunapiga biceps baada ya kufumua session ya mgongo. Let's do this. Tunapiga hammer curl. Haya. Here. Waekee weight hizi hapa. Waonyeshe weight. Hizi hapa. Kilo 40. Usije ukasema oh, wamefake. Haya. Aristo nipe namba.
Yes.
3, 2, 1, go.
Let's go.
This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
1. Yes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8.
Good. Stop. Good.
No pain, no gain. Nite Viper. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Hii la ngapi? La tatu.
Eh?
La tatu. Moja ya kitu kizuri ni kuhakikisha unajua mapungufu yako, kwamba unajua kabisa labda mkono wangu mimi ni mdogo. Kwa upande wangu mimi naongelea mapungufu yangu mimi nilivyosema. Mimi biceps yangu ni ndogo, kwa maana hiyo natakiwa niifanyie kazi zaidi, si ndio? Hapa tunaenda reps ngapi?
12.
12. Okay? 1, 2, 3,
2, 3, 4,
4, 5, 6,
5, 6, 7, 8, strong, 9,
9,
10. Two more, two more, two more. One more push.
1.
Yes, you can side.
3, 2.
Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Strong. 6, 7, 8, 9, 10. Two more. One more push. Stop.
1. Okay. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Taratibu.
7, 8, 9, 10. 2 more. 1,
Woo. Here. Twende. Strong. Twende, twende. 1.
1,
Yes. 2.
2,
3.
3, 4.
4. 5. 6. 7. Yes. 2 more. Yeah.
Haiendi.
One more push, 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 push.
Shit.
Yes. Chia. Change side. Twende mzee.
Huyo kobra inakuwaje nikipiga naye?
Eh? Kobra kama wewe tu hivyo hivyo. Kwani aumia, anaumia?
3, 2, 1.
Yes. 1.
1.
2. 5, strong. 6. 7, yeah. 8. 9. 10. Yes, two more push. One more strong. 6, 7, slow, slow. 8, 9, 10, 8, 1, 2. Noma kanjani. Njoo, njoo.
Noma. Ngoja. Eh bwana.
Ya mwisho.
Ni challenge, ni kwere.
1,
1,
2, 7.
2,
8, strong. 9, 10.
10.
Stop. Njoo tumalize.
Oya. Sio mchezo.
Twende.
9.
Twende, twende.
1,
1, yes. 2,
2,
3,
3, 4.
4, yes. 5, 6, 7. Push, push. 8, strong. 9, 10. Yes.
Ngoja nifunge.
Eh?
Oya. Hili ni zoezi la ngapi? La tatu.
Seti ya tatu, zoezi la mwisho la biceps.
Seti ya tatu. Zoezi la mwisho la biceps kwa ajili ya mkono.
Yes.
Session ilikuwa ni mgongo.
Mgongo.
Au sio? Session yetu imeisha hapa. Tulikuwa tunapiga back mgongo, si ndio?
Yes.
Tumeweza kupiga mazoezi 9 kati ya yale ambayo unayafahamu wewe.
9.
Leo tumepiga 9, lakini bado mashine zinatudai ni nyingi sana.
Nyingi sana sana
Champion Gym bado mashine ni nyingi sana za mgongo, huwezi kumaliza kabisa.
sana za back. Yes.
Lakini leo tumepiga chati 9 za mgongo, lakini pia tumepiga mkono biceps, mkono wa mbele.
Biceps curl, yes.
Chati ngapi? Chati 3.
3.
Seti 3 kwenye kila chati 3 tumepiga mkono wa biceps.
Yes.
Haya yote unayapata ndani ya VFITT, lakini kumbuka leo tupo hapa Champion Gym na tunakuletea mfululizo tukiwa na trainer mwenyewe Aristo York kutoka TZ hapa hapa. Makosa aliyofanya, narudia, ni kumtoa Dodoma na kumleta Dar. Watajuta sana. Formula yake kwanza nakwambia kwamba shoulder sio zoezi.
Yes, shoulder ni homework.
Shoulder ni kila siku.
Kila siku mazoezi 6.
Kila siku unapiga shoulder mazoezi 6, au sio?
Kile ambacho hauna ndio utakiwa kifanyie kazi.
Kifanyie kazi sana, au sio?
Yes.
Mpaka waelewe.
Yes.